Kwa udhaifu wako
Because of your weakness,
Yes.
wakakucheka eti
they laughed at you
Yes.
haujasoma.
because you're not
Yes.
Wakati Mungu anaamua abariki mtu,
educated. When God decides to bless somebody,
Yes.
haangalii masomo,
doesn't look at
Uh-uh.
haangalii ulisoma mpaka wapi.
education, doesn't look how much you're educated.
Akisema ni lazima ubarikiwe,
He says you have to be
Yes.
ni lazima ubarikiwe.
blessed. You have to be blessed.
Wapende wakatae,
Amen.
They like it or not,
Yes.
lazima ubarikiwe.
you have to be blessed.
Amen.
Na siku ya leo,
And
Yes.
I prophesy to you, and
today, prophesy.
Prophesy.
if you believe,
If you believe,
Yes.
today you are receiving your
Yes. Amen.
amen, you get your
blessings, you are
Yes.
blessing.
receiving
Yes.
Unapokea
your restoration,
I receive.
urejesho,
you are receiving
Yes.
unapokea.
abundant blessing.
I receive.
I prophesy to you
Aha, prophesy.
Prophesy.
today, today, I don't care
Yes. Yes. Yes.
Sijali kile watu
what people say.
Yes.
wanasema,
I don't care what witches say.
Yes.
kile watu wanasema,
Yes.
What I know,
kile najua
Yes.
today,
Yes.
leo Mungu
God has declared that you must
Yes.
ametangaza.
be blessed.
Amen.
God has declared
Amen. Mungu ametangaza,
Yes.
that you must be blessed.
lazima ubarikiwe.
Amen.
Ah, oh, sharabo.
Yeah.
Hey.
Lazima ubarikiwe leo.
Hey.
No negotiation.
Hakuna mambo ya kubahatisha.
Eh?
Aha.
No negotiation.
Kuna mambo ya kubahatisha hapa ama
Eh?
kuwashawishi watu.
No negotiation.
Hakuna kushawishi mtu yoyote.
Hakuna makabiliano hapa.
No negotiation on anything.
Eh?
Amen.
Ati tukae tuseme ati tukubaliane ni kubarikiwa ama si kubarikiwa?
Let us sit down and agree on anything. No.
Eh?
No.
Ati ni kubarikiwa ama si kubarikiwa? Ni lazima ubarikiwe.
Is it blessing or you have to be blessed.
Amen.
Hivyo ndivyo Mungu ameshasema.
That's what God has said.
Na ashaweka muhuri.
He has rubber stamped it.
Lazima ubarikiwe.
You have to be blessed.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho.
And the Bible says,
2 Corinthians chapter 5 verse 17. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come.
Na sasa mtu akiwa ndani ya Kristo anafanyika kiumbe kipya.
and now, when anyone is in Christ, he is made a new creation.
Na wakati mapya yanapoingia, basi ya kale yanakuwa yamepita.
And when the new comes, the old becomes a past tense.
Biblia inatuambia
The Bible tells us
Whoa.
ya kwamba wewe Mungu anakufanya upya siku ya leo.
that God is making you a new creation today.
Hataki kuangalia umeteseka kwa muda gani.
Doesn't want to look for how long you suffered.
Hataki kuangalia ya kale uliyopitia.
He doesn't want to see the past you've gone through.
Kile ninachojua kuanzia leo, mateso ni ya kale,
What you know from today, the suffering is for the old,
Amen.
kilio ni ya kale, madeni ni ya kale, umasikini ni ya kale.
crying is for the past, indebtedness of the past, poverty is for the past.
Maana leo kuna mapya yanakuingia,
Because today, new is coming away.
Amen.
kuna mapya yanakuja.
New is coming away.
Maana ni Mungu mwenyewe amesema,
God is the one that is
Whoa.
leo mwanangu, ninaachilia upya ndani yako.
saying, today, my son, I'm releasing something
Na
Amen.
new.
wakati ninaachilia upya, mateso yote yanakuwa ya kale.
When I'm releasing something new, all sadness becomes a past tense.
Maana hakuna siku Mungu ataachilia mateso juu yako.
Because it's not day. God will release affliction upon your life.
Mateso yanaletwa na shetani.
Afflictions are brought by the devil.
Na ndiposa Mungu leo anaamua.
That's what God today is uprooting.
Anasema, mwanangu umeteseka.
Say, my son, you have suffered enough.
Umasikini umekutesa.
Poverty has made you to suffer.
Magonjwa yamekutesa.
Sickness has afflicted you.
Madeni yamekutesa.
Indebtedness has afflicted you.
Nami Mungu nimeamua kushuka leo na kuleta yaliyo mapya juu ya maisha yako.
And I, the Lord, have decided to come today and to bring the new upon your life.
Naona kuna mtu anaanza kutembea
I see somebody begin to walk
Amen.
katika mapya ya Mungu.
in the
Whoa.
Kuna mtu leo
newness of God. Somebody today
Yes.
anaanza kutembea
is walking
Mm.
katika njia ya mapya,
in the new
Amen.
njia ya baraka,
way, in the new blessing,
Amen.
njia ya ushindi,
a new victory,
Yes.
njia ya upako.
a new anointing.
Yes.
Sitaki kujua
You want to know
Mm.
maadui walikuwekea vizuizi gani.
what the enemies put in your life.
Wakati mapya yanaingia,
When the new comes,
Yes.
vizuizi vinaondolewa.
obstacles are
Amen.
Wakati mapya yanaingia,
removed. When the new comes,
Yes.
magonjwa yanaondolewa.
sickness has been
Amen.
Wakati mapya yanaingia,
dissolved. When the new comes,
Yes.
umasikini unaondolewa.
poverty is
Wakati
Amen.
dissolved.
mapya yanaingia,
When the new comes,
Yes.
madeni yanaondoka.
indebtedness is dissolved.
Amen.
Hautatembea
You're not going to walk
Yes.
katika ya kale,
in indebtedness.
Amen.
utaanza kutembea
You begin to walk
Yes.
katika mapya ya Mungu.
in the newness of God.
Maana neno inasema mapya yamekuja.
Because God says, the new has come.
Mm. Yes.
Amen.
Amen.
Unaposoma katika kitabu cha Psalms 37.
Psalm chapter 37 verse 5. Delight yourself in the Lord, and he will give you the desires of your heart.
Jifurahisheni katika Mungu, naye atakupa Wako.
Delight yourself in the Lord, And he will grant you the desires of your heart.
Kuna mtu anataka umaskini?
Does somebody desire poverty?
No.
Hapana.
Do you have anyone that desires that?
Kuna mtu anataka mateso?
Do you have someone who desires afflictions?
La hasha.
Hapana.
No.
Kuna mtu anataka magonjwa?
Do you have anyone who desires sickness?
No.
Hapana.
No.
So Biblia inasema kwamba jifurahisheni ndani ya Kristo.
So the Bible speaks it well. Delight yourself in the Lord.
Jifurahisheni ndani ya Mungu, naye atatimiza haja ya moyo wako.
Rejoice in the Lord. And He is going to fulfill the desires of your heart.
Naye atatimiza haja ya moyo wako.
He will fulfill the desires of your heart.
Sijui ni nini unataka Mungu akutendee.
I don't know what you desire God to do for you.
Sijui ni maombi gani umeomba.
The kind of prayers you pray.
Naona kuna mtu hata amefunga na kuomba.
So somebody is fasting and praying.
Kuna kitu anataka Mungu amtendee.
He desires something from the Lord.
Hiyo siku imefika.
That day is
Amen.
Ni leo.
today. It's today.
Hey.
Mungu anatimiza.
God is giving it to
Amen.
Mungu anajibu.
you. God is giving it to you.
Amen.
Umefunga na kuomba,
You have fasted and prayed.
Hey.
ukimtafuta Mungu
Looking for God.
Yes.
unaona kujibu,
I see God
Hey.
lakini leo
answering it. But today,
Hey.
amenituma,
He has sent me.
Yes.
anasema ya kwamba
He is saying,
Hey.
anatimiza
He is giving it to
Amen.
haja ya moyo wako.
you. The desires of your heart.
Kuna maombi uliomba,
Hey.
Prayers you made.
ukitoa machozi, ukilia,
Cry.
Hey.
ukasema
And you say,
Yes.
Mungu nikumbuke,
Hey.
God deliver me.
ni lini utashuka, ni lini utajibu?
Remember me when are you going to
Oh.
Hiyo siku
answer? That
Yes.
ni leo.
day is
Maana
Amen.
today.
anasema
God is saying,
Hey.
jifurahisheni katika Mungu, naye atatimiza haja ya moyo wako.
rejoice in the Lord. He is going to grant you desires of your heart.
Siku ya leo, kile ambacho uliomba Mungu anatimiza, anatimiza yale maombi ulikuwa unangoja yajibiwe, anajibu leo, anajibu leo, anajibu hiyo kilio
Today, that thing you pray, He is giving it to you. He is giving it to you. The prayer you made to the Lord to be answered, He's giving it to you. He's answering. He's giving it to you. Today, give it to you. That God,
Yes.
umelia kwa miaka,
you cried to many
Yes.
kwa ndoa yako,
in your marriage,
Yes.
kwa kazi yako,
in your job,
Yes.
kwa hiyo kazi,
in the office.
Oh.
hiyo kilio,
Yes.
That God, He
anasema
Yes.
said, I've
nimekuja
Amen.
come to
kuiondoa,
Yes.
remove,
nimekuja kukufuta.
Yes. Yes.
to wipe away your tears.
Na kama unaamini
If you believe,
Yes.
siku ya leo unafutwa machozi,
Yes. Yes.
God is wiping away tears.
kama unaamini
If you believe,
Yes.
siku ya leo,
Yes.
hey, answering your prayer.
kama unaamini
If you believe,
Yes.
siku ya leo maombi yako
hey,
Yes.
yanajibiwa,
being answered,
Yes.
yanajibiwa,
being answered,
Amen.
yanajibiwa,
Yes.
yeah, they're being answered.
yanajibiwa. Kama kuna mtu
If there's somebody
Yes.
anaamini siku ya leo ni siku yake,
believe today is your day.
Yes.
siku ya leo Mungu amemshukia, siku ya leo Mungu anatenda, siku ya leo maombi yanajibiwa.
Today, God is answered. Today, hey, today, your prayers answered.
Oh, naona, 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 naona mbingu imefunguka, maombi ya moto inajibiwa.
I see, I see, I see. Heavens answered. Amen. I answer.
Do you believe that
Yes.
Unaamini?
today God is answering you?
Yes.
Hey, nione mtu.
Can I see someone celebrating Jesus? Can I see someone
Nione mtu.
Yes.
jumping unto God? Can I see someone celebrate Jesus?
Amen. Yes.
Can I see someone celebrate Jesus?
Amen. Nione mtu akishangilia.
Because today God is answering
Yes.
Mungu
you.
Yes.
Because today
anajibu.
Yes.
God is fulfilling the desires of your heart.
Mungu anatimiza matamanio ya moyo.
Amen. Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Just take your seat.
Kaa tu kwenye kiti chako.
I feel the presence of God.
Nahisi nguvu za Mungu.
Roho wa Mungu tayari yuko.
Amen.
Holy Spirit is already here with us.
Na anaanza kujibu maombi.
And he's beginning to answer your cry.
Amen. Oh yes.
He's ready. He's ready to answer your cry.
Anaanza kujibu maombi.
He's ready to answer. He's beginning to answer.
Kuna mtu amefunga kwa siku 7.
Somebody has fasted for 7 days.
Siku 7 akiombea jambo.
For 7 days. Crying for something, praying for something.
Leo Mungu anajibu.
Today God is answering your prayers.
Kuna mtu ameomba sana kwa ajili ya jambo fulani.
There is somebody has prayed so much because of a certain thing.
Leo Mungu anamjibu.
Today God is answering your prayers.
Kuna mtu ametatizika kwa jambo fulani.
There is somebody been tormented with certain things.
Leo Mungu anamjibu.
Today, God is granting you an answer in Jesus' name.
Wacha nikwambie jambo.
Let me tell you something.
Ndiposa Mungu naye akujibu.
For God to answer you,
Maana Biblia inasema
because the Bible says,
kwamba ufunuo huu si kuwapa
this revelation, I didn't give it
kwa wale,
to them, But I gave this revelation.
bali Niliwapa nyinyi.
I gave it to you.
Matthew chapter 13 verse 11. He replied, the knowledge of the secrets of the kingdom of heaven has been given to you, but not to them. Whoever has will be given more, and he will have an abundance. Whoever does not have, even what he has will be taken from him.
Umesikia hiyo?
Have you heard that?
Huyu ni Yesu mwenyewe.
This is Jesus himself.
Alikuwa ananena.
He was speaking.
Ni ufunuo gani Yesu alikuwa ananena?
What is this revelation that Jesus was saying?
Na unasikia anasema kwamba wale ambao wako na ufunuo huu
And you hear Jesus saying, those that know the secrets of revelations, more and abundance will be given to them.
watazidishiwa, lakini wale ambao hawana huu ufunuo, hata kile kidogo ambacho wako nacho
For those but lack the secrets, even that little thing that they have, that little secret will be taken from them.
watanyang'anywa.
Hey,
Hii ni kali.
this is heavy.
Usikubali kunyang'anywa.
Don't allow yourself.
Jazwa na ufunuo wa Mungu.
Be filled with the secrets of the kingdom.
Tembea katika ufunuo wa Mungu.
Walk in the secrets of the kingdom of heaven.
Ishi katika ufunuo wa Mungu.
Live in the revelation of God.
Tenda katika ufunuo wa Mungu.
Walk like on the revelations of God.
Utatembeaje katika ufunuo wa Mungu?
How are you going to walk in this revelation?
Utatembeaje katika njia za Mungu?
How will you walk in the ways of God?
Umuinulie Mungu madhabahu.
Raise an altar for the Lord.
Hiyo itasababisha utembee katika uwepo wa Mungu.
Only that will cause for you to walk in the anointing of God.
Utembee katika baraka za Mungu.
To cause you to walk in the blessings of God.
Utembee katika ushindi wa Mungu.
That will cause you to walk in the victory of God.
Maana wakati dhabahu la Mungu linanena juu yako,
Because when the altar of God is speaking in your life, no witch,
hakuna mchawi ataenda apikwe aje,
doesn't matter how much is cooked,
ataenda azikwe kwa kaburi afufuke, na akuje akuinulie madhabahu.
doesn't matter how it's buried in the grave and resurrects, come and raise an altar for you.
Na wewe ushainua dhabahu la Mungu, hakuwezi.
And you have raised an altar of God. He cannot defeat you.
Hakuwezi.
He cannot defeat you. He can't defeat you.
Hakuwezi. Hiyo kupikwa kwake, hiyo kuzikwa kwake itakuwa bure.
Is that cooking and his body is going to be useless.
Itakuwa bure.
It will be useless.
Lakini kama haujajiinulia dhabahu la Mungu,
But if you have not raised an altar for God for yourself, rafiki yangu,
my friend, akishapikwa huko akikuja anakugonga, magonjwa yanakuingia.
when he is cooked and he comes, he hits you. Sickness coming to you. He hits you.
Anakugonga, umasikini unaingia.
Affliction and poverty gets into you.
Anakugonga, madeni yanaingia.
He hits you. Indebtedness gets into you.
Anakugonga, ng'ambo hauendi.
He hits you very well. You don't go even international.
Anakugonga, ndoa inasambaratika.
He hits you very well. Your marriage scatters.
Anakugonga, ajali inaingia.
He hits you. Accidents coming. He hits you.
Anakugonga, vifo vinaingia.
Premature death becomes your portion.
Lakini siri ni moja.
But the secret is just one thing.
This is the secret that Jesus was talking about.
Hii ndio siri ambayo Yesu alikuwa anaiongelelea.
Raise an altar for you.
Inua madhabahu kwa ajili yako.
Kuja madhabahuni pa Mungu.
Come on the altar of God.
And you cannot raise an altar of God anywhere.
Na huwezi inua madhabahu ya Mungu popote tu vile vile.
Never.
Haiwezekani.
Utakuwa unajikaranga na mafuta yako mwenyewe.
You'll be frying yourself with your own oil.
That's why in Deuteronomy 12, the Bible is clear.
Hii ndio maana katika Kumbukumbu 12 Biblia iko wazi.
Seek, seek where I, God, I have put my name.
Tafuta. Tafuta pale mimi Mungu wako nimeliweka jina langu.
Hiyo inamaanisha ya kwamba si kila mahali Mungu ameliweka jina lake.
This means it's not everywhere that God has put his name.
But anasema enda mahali mimi Mungu nimelitia jina langu.
But he says, go where I, the Lord, have put my name.
Enda pale, jiinulie dhabahu, nami Mungu nitainuka dhidi ya adui zako, nami Mungu nitainuka
Go to that altar. Raise an altar. I, God, will arise against your enemies. I, the Lord, will arise
Hey.
dhidi ya kila magonjwa,
against every sickness.
Yes.
nami Mungu nitainuka
I will arise
Hey.
dhidi ya kila umasikini,
against poverty.
Amen.
nami Mungu nitainuka
I will arise
Hey.
dhidi ya kila wachawi,
against every witch.
Yes.
nami Mungu nitainuka dhidi ya kila madhabahu
I will arise against every altar.
Yes.
ambaye iliinuliwa kinyume na maisha yako.
I arise against your life.
Yes.
Siku ya leo
Yes.
Today, I see every
ninaona kila madhabahu
Hey.
altar that took a
waliochinja nyoka zao,
Yes.
snakes, sacrifice the cows, sacrifice the bed
wakachinja ng'ombe zao, wakachinja kunguni zao.
Yes.
birds.
Siku ya leo, siku ya leo,
Today, today,
Yes.
maana Yesu anasema, nitatimiza haja ya moyo wako, na yeyote yule
But Jesus is saying, I will fulfill the desires of your heart.
Yes.
Everyone that will follow and obey his commandments, I, the Lord, I will do the will of God in my life.
atakayefuata na kuzishika sheria zangu, mimi Mungu nitatenda yaliyo mapenzi yangu juu yake, nami Mungu nitatimiza haja ya moyo wake.
And I, the Lord, I will fulfill the desires of your heart.
Siku ya leo kila haja inatimizwa.
Today, every desire is coming to pass.
Lakini Biblia inasema vizuri.
But the Bible states clearly,
In Isaiah 1,
katika Isaya 1,
Biblia inasemaje?
what does the Bible say? In Isaiah 1.
Biblia inasemaje?
What does the Bible say in Isaiah?
Isaiah chapter 1,
Verse 9.
verse 9. Unless the Almighty had left us some survivors, we would have become like Sodom. We would have been like Gomorrah.
Umesikia hiyo?
Have you heard that very well?
Hebu rudia.
Isaiah chapter 1, verse 9. Unless the Lord Almighty has left us some survivors, we would have become like Sodom. We would have been like Gomorrah.
Tungekuwa kama Gomora.
Unasikia hiyo Biblia venye inasema?
Have you heard what the Bible says?
Kama Mungu angetuacha sisi ambayo ametuacha, basi tungekuwa kama Sodoma na Gomora.
If God had allowed we that he has left us would have been like Sodom and Gomorrah.
Lakini kwa sababu Mungu hakuacha wana JTM, hata wachawi wanapoinuka, hata kama wanakuwa kama Sodoma na Gomora, lakini wana JTM, Mungu hakuwawacha.
But because God has not forsaken JTM, even when witches rise, even if they come out like Sodom and Gomorrah, but the members of JTM, God has not forsaken them.
Lakini wana JTM, Mungu hakuwaasi.
But members of JTM, God never forsake them.
Unasikia venye Biblia inasema?
Are you hearing?
Kama Mungu angetuacha, tungekuwa kama Sodoma na Gomora.
If God had forsaken us, we would have been like Sodom and Gomorrah.
Na ndiposa unaona madevil worshippers huko ni Sodoma na Gomora, sababu Yesu hayuko.
That's why you see the devil worshippers, that is Sodom and Gomorrah. Because Jesus is not there.
Na mpaka sasa vibanda vyao mpaka zinafungwa.
Right now their kiosks and their vibandas are being closed.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Mungu aliwaasi akawaacha.
God rejected them and left them.
So ni vizuri kutembea na Mungu.
So it's good to walk with God.
Sodoma na Gomora ni magonjwa.
Sodom and Gomorrah are sicknesses.
Sodoma na Gomora ni madeni.
Sodom and Gomorrah are indebtedness.
Maana Sodoma na Gomora kukuwa na amani.
Because in Sodom there was no peace.
Ilikuwa ni vita usiku na mchana.
It was battles day and night.
Ilikuwa ni mauano usiku na mchana.
Killings day and night.
Lakini Biblia inasema sisi Mungu hakutuacha.
But the Bible states it clearly. God never rejected us.
Kwa sababu gani?
Why?
Tulijua siri ya kuinua madhabahu la Mungu.
We need a secret. Raising the altar.
Tulijua siri ya kuenda madhabahuni na kuinua madhabahu ya Mungu juu ya maisha yetu.
We need a secret of making a covenant with God. Raising the altar upon our life.
Na ndiposa hakuna vita kwa maisha yetu.
And that's why no battle in our life.
Na ndiposa tunafanyika washindi katika maisha yetu.
That's why we are made victors in our life.
Na ndiposa tunafanyika washindi kwenye biashara zetu.
That's why we are made victors in businesses.
Kwa sababu gani?
Why?
Tumebeba siri.
We carry the secret.
Tumebeba siri.
We carry the secret.
Tumebeba ufunuo wa Mungu mwenyewe.
We have revelation. The God himself.
Na hii siri ni ya kuja madhabahuni na kuinua madhabahu la Mungu.
The secret. Coming to the altar. Raising the altar of God.
Litawale maisha yetu, litawale ndoa zetu, litawale biashara yetu, litawale kazi zetu.
To rule our lives. To rule our marriages. To rule our businesses. Rule our jobs.
That's why
Hiyo ndio maana
hamna maangamizo kwako,
there are no afflictions and distractions upon our lives.
kwa sababu Mungu hajakuasi.
This is because God has not forsaken us.
Na hiyo ndio imesababisha Mungu hajakuacha.
And that's what is causing God has not forsaken you. Hey,
Hiyo ndiyo chanzo.
that is a source.
Bado uko hai leo.
That's why you are alive today.
Bado unaishi leo.
That's why you are breathing and living.
Umebarikiwa leo.
That's why you are blessed.
Umekuwa mshindi leo.
That's why you are a victor today.
Hamna vita leo.
And no battles today.
Kwa sababu Mungu hakukuasi.
Because God never forsake you.
Mungu hakukuacha.
God never forsake you.
Kwa sababu ulibeba siri.
Because you carry the secrets.
Kuna mtu katika Biblia alijua siri ya kumjengea Mungu madhabahu.
And there's somebody in the Bible knew the secrets of building an altar for the Lord.
Biblia inasema Noa alimjengea Mungu madhabahu na mahali pale akatoa sadaka.
The Bible says it clearly. Build an altar for the Lord. And he gave a sacrifice.
Na Biblia inasema Noa hakutoa sadaka yoyote.
And the Bible says, he just gave any sacrifice.
Biblia inasema alichagua sadaka safi ya kumjengea Mungu madhabahu.
The Bible says, he knew the sacrifice to build an altar for the Lord.
Inamaanisha nini?
What am I meaning?
Sadaka ya kuinua madhabahu sio sadaka yeyote.
Because of raising an altar. It's not just an ordinary sacrifice.
Kama unajua siri, basi utalijua hili ya kwamba sadaka ya kuinua madhabahu si sadaka yeyote,
If you know the secret, if you know that the sacrifice of raising the altar is not just any
Yes.
siyo change,
sacrifice, not just
Yes.
siyo sadaka mlemavu.
change, not a crippled sacrifice.
Noa aligundua akasema, nataka kuinua dhabahu la Mungu, nataka kumjengea Mungu madhabahu, na mimi nimjengee Mungu, nitachagua sadaka nitakayoitoa madhabahuni ili kumjengea Mungu madhabahu.
He knew and said, I want to raise the altar of God. I want to raise altar for the Lord. For it to be to the Lord, I'm going to choose for a sacrifice that I'm going to give on the altar of God, so that I build the altar of God.
Exodus 8.
Kutoka 8.
Amen.
Amen.
Na wakati alimjengea Mungu madhabahu, unapoenda Exodus 9 verse 1 to 3, Biblia inasema wakati Noa alimjengea Mungu madhabahu, akachagua sadaka, akamjengea Mungu madhabahu.
And when he raised an altar for the Lord, when you go to Exodus pale 1:3, the Bible says, when Noah built an altar for the Lord and chose a sacrifice, they built an altar for the Lord.
Biblia inasema Mungu akaweka agano na Noa, akamwambia Noa, najua hujabarikiwa, lakini kwa sababu ya hili ambalo umetenda, umenijengea madhabahu, na kubariki, na kubariki.
The Bible says, God made a covenant with Noah and told Noah, I know you're going to bless, but because of this, you have done, you have built an altar. I bless you. I bless you.
Na si wewe tu, wewe na kizazi chako utatawala,
Not you. You and your generation. You are going to rule.
Amen.
utatawala,
You are going to rule.
Amen.
utatawala.
You are going to rule.
Kuna mtu leo ni kama Noa amesema ni
Yes. Yes. Yes.
He says,
lazima nimuinulie Mungu madhabahu,
Yes.
to build an altar for the
Amen.
maana nimechoka
Lord. Because I'm
Yes.
na wachawi,
tired with the witches.
Yes.
nimechoka
I'm
Yes.
na waganga,
tired with the sorcerers.
Yes.
nimechoka na umasikini, nimechoka na laana.
I'm tired with poverty. I'm tired with curses.
Sasa hivi nataka nimuinulie huyo Mungu madhabahu, huyo Mungu wa Manyuru.
Today, I want to raise an altar for the Lord. God of Manyuru,
Yes.
Wakati wanaenda kutoa sadaka madhabahuni pa Mungu,
when you want to give the sacrifices on the altar,
Yes.
hata mimi
even me,
Yes.
sitawachwa nyuma.
I'm not going to be left behind.
Hapana.
Hapana.
Na hiyo siku ingine
And today,
Yes.
niliachwa nyuma,
I was left behind.
Yes.
lakini Jumapili hii
But on Sunday,
Yes.
sitaachwa nyuma.
I'm not going to be left behind.
Amen.
Mimi na familia yangu tunaenda,
Me and my family, we are going.
Amen.
mimi na jamaa zangu
Me and my family,
Yes.
tunaenda, mimi na biashara yangu tunaenda,
we are going. Me and my business, we are going.
Yes.
mimi na ndoa yangu
Me and my marriage,
Yes.
tunaenda
we are going.
Amen.
kumuinulia Mungu madhabahu.
Hey! An altar.
Wacha nikwambie,
Let me tell you,
wakati unamuinulia Mungu dhabahu, na kama unainua dhabahu, hakikisha unainua madhabahu, Mungu afanye nini?
when you raise an altar for the Lord, and when you're raising the altar,
Asimamie nini?
make sure you have a reason for raising that altar.
The mistakes that we are doing.
Makosa tunayofanya,
Umechukua sadaka kumuinulia Mungu madhabahu.
you have taken a sacrifice to raise an altar,
Kwa hiyo sadaka moja umeinua madhabahu ya ndoa, ya kazi, ya familia, ya kwenda ng'ambo, ya biashara.
and on that sacrifice, you've raised an altar of marriage, of your job, of your family, of going to abroad, of business.
So Mungu anaangalia, anataka niinuke wapi?
So God is looking and he says, where should I rise to this?
The right thing to do, kama unataka Mungu ainuke kwa biashara, go and raise an altar of God in your business.
Kile kitu cha sawa kufanya. If you want God to rise in your business, inua ile madhabahu ya biashara.
Hiyo ni yake.
That is for him.
Kama unataka kumuinulia Mungu madhabahu kwa familia, enda na sadaka specific ya kuinua madhabahu ya Mungu kwa familia.
You want an altar of the family. Go specifically with that sacrifice of raising an altar of the family.
Na kama ni ndoa, enda na sadaka specific ya kuinua madhabahu ya Mungu kwa ndoa yako, na uone kama Mungu hatakustaajabisha.
And if it's marriage, go with a specific sacrifice of raising the marriage altar and see if God will not shock you.
Umepata?
Have you got it?
Genesis chapter 9, chapter 8, verse 20.
Yeah.
Okay. Then Noah built an altar to the Lord and said, then Noah built an altar to the Lord,
Then Noah built an altar
Alafu
to the Lord, taking some of all the clean animals and clean birds.
to the Lord. Take some clean.
Of all the clean animals and clean birds.
All the clean. Unasikia?
wale
Yes.
Biblia inasema Noah took all the clean
wasafi, wale no, Alichukua wanyama wasafi
and clean birds.
na wale ndege wasafi.
Alichagua.
He chose.
Choose the right sacrifice.
Chagua sadaka ya sawa.
Noah alichagua sadaka ya kujenga madhabahu ya Mungu.
Noah chose a sacrifice to build the altar of the Lord.
Kumaanisha kulikuwa na wanyama wengi.
This means there were so many animals.
But Noah chose the clean one.
But Noah chose wale wasafi.
But Noah chose the clean birds.
Lakini Noah akachagua wale ndege wasafi.
Not any birds.
Sio ndege yote.
Not any animals.
Sio mnyama yote.
But Noah chose the clean one.
Lakini Noah akachagua wale wasafi.
And he did what?
He sacrificed burnt offerings on it. The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart.
Why?
Kwa nini?
Kwa nini Mungu alisikia harufu nzuri?
Why did God have that pleasing aroma?
Kwa sababu sadaka ilikuwa mzuri.
Because the sacrifice was good.
Kumaanisha wakati unatoa sadaka ambayo unapata watu wengine wanalia.
That's why you find other people crying.
Nimededicate.
I've dedicated, but I don't see anything.
Lakini sioni. Nimeinua madhabahu, lakini sioni.
I've raised altars, but there is nothing.
But the Bible is clear.
Lakini Biblia iko wazi.
Wakati Noah alichagua sadaka, Biblia inasema in Genesis 8:21 ya kwamba Mungu akasikia harufu nzuri.
When Noah selected sacrifice, the Bible says, Mwanzo 8:21, God had that sweet aroma.
The Lord smelled the pleasing aroma and said in his heart, never again will I curse the ground because of man, even though every inclination in his heart is evil from childhood, and never again will I destroy all living creatures as I have done.
Mungu anaapa kwa sababu ya sadaka ya mtu mmoja.
God is taking a vow. Because of the sacrifice of one person.
Kwa sababu ya hii sadaka, sitaangamiza tena familia yenu.
Because of this sacrifice, I'm not going to destroy again your family.
Mungu anakuangalia wewe na amekuchagua wewe ili abariki familia yako kwa sadaka yako, abadilishe hali ya familia yako.
God is looking at you and He has chosen you so that He can bless your family with your sacrifice, so that He can change the life of your family.
Mungu anaapa, anasema kwa sababu yako Noah na sadaka uliyoweka madhabahuni, sitaangamiza tena ulimwengu.
God is vowing and He's saying, because of you today and the sacrifice you gave on the altar, I'm not going to destroy again.
Go Genesis 9, 1 to 3.
Genesis chapter 9 verse 1. Then God blessed Noah and his sons.
Then God,
Blessed Noah and his sons,
kumaanisha Noah hakuwa amebarikiwa.
That means Noah was not blessed before.
Lakini alipojua siri ya kuinua madhabahu, na ndiposa Mungu akashuka na akasema sasa ninakubariki.
But I understood the secret of raising the altar. That's why God came down. Now I'm blessing you, Noah.
saying to them, be fruitful and increase in number.
This is God talking to Noah and his family.
Huyu ni Mungu anaongea na Nuhu na familia yake.
Be fruitful and increase in number and fill the earth. Verse 2. The fear and dread of you will fall upon all the beasts of the earth and all the birds of the air, upon every creature that moves along the ground, and upon all the fish of the sea. They are given to your hands. Everything that lives and moves will be food for you. Just as I give you the green plants, I now give you everything.
Aha.
To you.
Amen.
Na nimekupatia kila kitu wewe.
Umeona agano na Mungu kwa Noah na familia yake.
The covenant of God to Noah and his family.
Siku ya leo
Yes.
Today,
kuna Mungu ananena na mtu leo.
God is speaking to somebody today.
Wachawi walichukua baraka zako, wakachukua afya yako, wakachukua nyota zako kupitia madhabahu zao.
Witches took your blessings, took your health, took your stars, through their evil altars.
Lakini Mungu anakuja kwa dhabahu lake leo, anasema ya kwamba chochote kilichochukuliwa ninakurudishia wewe,
God is coming to his altar today. God is saying, whatever they was taken, I'm restoring it to you.
Amen.
na kile ambacho ulitamani
Whatever you desire,
Yes.
ninakupa wewe,
I'm giving it to you.
Amen.
utamiliki.
You're going to possess.
Yani Biblia inasema Mungu akamwambia mtamiliki mpaka samaki na chochote ambacho kinatambaa nimewapa wewe.
You're going to possess even the fish. Everything that is crawling, I've given to you.
Unapewa kazi.
It is given a job.
Hey. Hey.
God is giving you
Unapewa ndoa.
Amen.
marriage.
Hey.
Unapewa promotion.
God is giving you promotion.
Hey.
Unarudishiwa hiyo ndoa.
Restoration. That marriage,
Hey.
Pokea
I receive.
I receive.
hiyo kazi,
That job,
Hey.
pokea
I receive.
I receive.
hiyo uponyaji,
That healing,
Hey.
pokea
I receive.
receive.
hizo pesa,
Hey.
That I receive.
pokea hiyo ushindi,
Receive.
That victory,
Hey.
pokea.
I receive.
receive.
Maana Mungu anasema
But God is saying,
Hey.
Today,
Hey.
Kuanzia leo nakupatia yote unataka,
I give it to you all that you want. I fulfill the
Yeah.
natimiza matamanio ya moyo wako.
desire of your heart. Sijui ulitaka nini,
You don't know what you desire,
Hey.
uliomba nini, ulitaka nini kwa Mungu.
what you pray, what you desire from God.
Leo anasema
God is saying,
Hey.
pokea,
you receive.
I receive.
nimekupa.
Hey.
I've given to you.
Pokea kazi yako, pokea kwenda ng'ambo,
Receive your job. Receive to go to abroad.
Hey.
pokea harusi yako,
Receive your marriage.
Hey.
pokea watoto wako, pokea ni kazi, pokea ni ushindi,
Receive your children. Receive. Receive the job. Receive your victory.
Hey.
pokea ni neema,
Receive your grace.
Hey.
pokea ni baraka,
Receive. It's a blessing.
Yeah.
pokea.
I receive.
Receive.
Hey.
Whatever you desire, receive today.
Rondo. Amen.
JTM,
More fire.
umeona nguvu ya kuinua madhabahu.
Have you seen the power of raising altars?
Noa hakuwa anajulikana.
Noah was not known.
Noa alikuwa amedharauliwa.
Noah was despised.
Hata akisema Mungu amesema, watu hawakuwa wanamsikiliza.
When he was saying that God has said, people never listened to Noah.
Kumaanisha alikuwa amedharauliwa.
This means that he was despised.
Lakini baada ya kujenga madhabahu, Mungu anakuja anasema, from today I bless you, I bless you,
After raising an altar, God comes and says, kuanzia leo nakubariki, nakubariki,
Hey.
I bless you.
nakubariki.
God is talking to you.
Mungu anakuongelesha.
Leo hatuna Noa, ni wewe uko leo, na hili neno ni kwa ajili yako.
It is you today. This is your word today.
Noa yuko hapa, ni wewe Mary,
No is not here. It is you.
Yeah.
ni wewe Jacqueline,
It is
Hey.
ni wewe Rose, ni
Daniel. It is me.
Yeah.
wewe Peter, ni wewe Jacob.
Hey! It is
Hey.
Mungu ananena na wewe kwamba leo anakupa, kama ni kazi
you. God is speaking to you that today He is giving to you. It is a job He
Hey.
anakupa,
I receive.
is giving to you.
kama ni ng'ambo
It's abroad.
Hey.
unaenda, hakuna vizuizi.
You're going. No obstacle.
Yes. Ah.
Yeah.
Tumekataa
We refuse.
Hey.
wachawi hawatatutawala.
Witches will not rule us. We
Tumekataa
Amen.
refuse.
waganga watainuka.
Hey.
Witches will not rise.
Tumekataa. Ni Mungu kutawala,
Amen.
It's God to rule.
Hey.
ni Mungu kutawala.
God to rule.
Amen.
Hey.
Hey.
But let me ask you a question.
Lakini wacha nikuulize swali.
How can God reign in your life
Sasa ni vipi Mungu atatawala kwa maisha yako wakati madhabahu maovu ndio yanatawala?
when the evil altars is reigning in your life? Is it impossible?
Je, inawezekana hiyo?
No.
Is it possible?
No.
Haiwezekani.
It is impossible.
Haiwezekani kitu kama hicho.
That's why right now I want to remove every evil altar.
Ndio maana sasa hivi nataka niondoe kila madhabahu maovu.
Kuna watu wamefungwa na madhabahu ya nyoka.
People that are bound with snake altars,
Kuna watu wamefungwa na madhabahu ya majini.
people are bound with the altars of water spirits.
Kuna watu wamefungwa na madhabahu ya wachawi.
There are people that are bound with the altars of the witches.
Maisha yao yote ipo madhabahuni pa wachawi.
All their lives are in the altars of the witches.
Mavazi ya mtu ilichukuliwa ikawekwa kwa madhabahu maovu.
Because of somebody put on the evil altars.
That's why unajaribu kuinuka, unarudi chini.
Hiyo ndio maana you are trying to rise, but you are falling down.
Ukitaka kwenda ng'ambo inashindikana.
Trying to go to abroad, it becomes impossible.
Ndio sababu kila wakati ni magonjwa, kila wakati ni kukataliwa.
That's the reason. Every time there's sicknesses, every time rejection.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Madhabahu maovu,
Evil altars.
madhabahu maovu.
Evil altar.
Kuna watu.